Anasema siku moja biashara yake itakapokuwa vizuri, ataabiri chombo cha hewani, yani ndege, aruke juu kabisa kama mwewe, aelekee nchi za mbali katika visiwa. Pale atajikuta peke yake na mpendwa wake ama maua yake. Basi wajipata wanajivinjari wawili hao mpaka watakapochoka, alafu warudi. Hizo ni ndoto. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa kukuhamasisha kwamba hatua iliyobaki baina yako na ndoto zako ni fupi sana, ni hatua ndogo sana zimebaki. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ningependa kukuhamasisha kwamba usife moyo, usitupe mkono. Hatua iliyobaki baina yako na ndoto yako ni fupi sana, ingawaje hauioni kwa macho ya wazi, lakini macho ambayo yanaona zaidi yanasema kuwa ndoto yako na wewe umebakisha hatua ndogo sana. Angalia kule ulikotoka, angalia pale umefika, jikaze kidogo, uko karibu kuifikia ndoto yako. Jikamue kidogo, ndoto yako ndio hiyo iko karibu, ndio hiyo inaenda kufunguka. Kwa nini? Kwa nini ufe moyo wakati umepambana siku zote, umepambana muda wote hadi umefika pale umefika? Jikaze tena kidogo tu ili ukaweze kufikia ndoto zako. Jipe moyo, kaza moyo, funge kamba, twende nalo. Pale unapojipata katika ulimwengu huu, hapo ndipo mapambano yanapoanza. Hiyo ndiyo siku ambayo mapambano yako ya kufikia ndoto zako yanaanza. Basi hivyo ni kusema kila siku inatupasa sisi tuwe tunaelekea, tunaelekeza na tunaparamia, tukisonga mbele, tukielekea pale palipo ndoto zetu. Kila mtu yuko na ndoto yake ambayo atatazamia siku moja basi itakuja kujiweka paruanja. Hivyo ni kusema kuwa tunaishi kwa matumaini na tunafanya juhudi zote tuwezavyo ili tukaweze kufikia ndoto zetu. Lakini pia ipo wakati ambapo ndoto hii inachelewa kufika. Iko wakati ambapo ndoto hii inakuja mapema sana. Basi na ipo pia wakati ambapo ndoto yako inasongea karibu na wewe, lakini inakuwa vigumu kidogo, ama unakuwa umepungukiwa ili kuweza kushika ile ndoto yako. Hivyo ni kusema kuwa utahitaji msaidizi ambaye atakuja katikati na aweze kukufikisha kwa ndoto yako ili upate kufurahikia baada ya kushika ndoto yako mikononi mwako. Basi mpenzi msikilizaji, inatupasa sisi wakati wowote ule tuwe tunaishi vyema na watu ili wakaweze kutusaidia kufikia ndoto zetu. Mahala popote pale unapojipata, iwe ni sokoni, iwe ni kazini, iwe ni kijijini, iwe ni shuleni, basi wewe ishi vizuri na watu, kwa sababu wale watu baadhi yao ndiyo hatua iliyobaki baina yako na ndoto yako. Lipo neno wanaweza kusema likakufungua na likakufanya ukafikia ndoto zako. Iko wakati wanaweza hata kukuonyesha njia ili ukaweze kuifuata na huko mbele ukakutana na ndoto zako. Pia vile vile ipo nafasi murwa ambayo wanaweza kucheza wao na wewe ukajipata ama wakahakikisha kuwa umekushikanisha wewe na ndoto zako. Ndoto yako na hatua kufikia ndoto yako ni yule ambaye uko naye hapo karibu, ni yule ambaye unakutana naye, unashiriki naye katika mambo tofauti tofauti. Jua vile utakavyoishi na wale walio karibu nawe ili wakakufikishie ndoto yako, ili wakakusongeze karibu na ndoto yako. Awe ni mzee, awe ni mtoto, Basi vyote vile ambavyo viko karibu nawe viheshimu, ishi navyo vizuri. Siku moja vitakurahisishia mambo au vitakufikisha katika ndoto yako. Mpenzi msikilizaji, ndoto yangu ni kuona kuwa siku moja tutajipata tuko watu zaidi ya 1000 katika idhaa hii. Hivyo basi nakuhimiza ujiandikishe, na vile vile pia unaweza kuhamasisha wale walio karibu nao ili wakaweze kujiandikisha. Kila binadamu huishi na ndoto zake na huwa anatazamia kuwa siku moja basi ile ndoto yake itafika na itajifungua. Hivyo basi atakuwa wa furaha hiyo siku. Na tunavyoishi tunajua pia kila mmoja ndoto yake iko tofauti na mwingine. Kunaye yule ambaye anaomba siku moja aje awe na akraba kubwa sana. Atakapokuwa anaangalia wale watu wake atakuwa anafurahikia. Yuko yule ambaye anatazamia katika ndoto yake siku moja atakuja kuwa na jumba kubwa sana kama kasri hivi. Basi ataishi mle ndani, atakuwa akifurahikia. Yuko yule ambaye angependa baada ya kuwa na kasri awe na kidimbwi cha maji, ili wakati wowote akijihisi kuwa kuna joto ajitumbukize mle ndani. Yuko yule ambaye ndoto yake ni kuishi maisha yenye furaha, maisha ambayo hayana bugdha. Yuko yule ambaye ndoto yake ni siku moja aje apate nafasi awe msimamizi katika kiwanda, ili akakiendeleze kikapande kupanda ngazi tofauti tofauti. Yuko yule ambaye ndoto yake siku moja ni kustaafu na kuanzisha kampuni yake kama vile ambavyo ameajiriwa naye pia ajiri wengine. Yuko yule ambaye ndoto yake ni kufunza kama mwalimu na anahisi ya kuwa siku moja atakuja kufunza mwanafunzi bora kabisa katika nchi. Basi hizi ndoto ziko tofauti. Kunao wale ambao wamefikisha ndoto zao, wamebakisha zile zingine ambazo ni za kujivinjari. Basi anasema siku moja biashara yake itakapokuwa vizuri, ataabiri chombo cha hewani, yani ndege, aruke juu kabisa kama mwewe, aelekee nchi za mbali katika visiwa. Pale atajikuta peke yake na mpendwa wake ama maua yake. Basi wajipata wanajivinjari wawili hao mpaka watakapochoka, alafu warudi. Hizo ni ndoto, lakini ndoto zenyewe haziko mbali na sisi, ziko karibu kabisa. Ni sisi tunafaa tunyoshe mkono wetu, tufungue mioyo yetu ili tuweze kuzifikia. Hivi basi, mfano mzuri, niko hapa, ningependa sana kulipata embe lile. Kwa mfano, embe hili ndilo ndoto yangu, ningetamani sana nilipate, sababu limenipendeza. Nikiliangalia lina haiba za kipwani, zinakuwa manjano manjano kidogo upande. Basi ningependa embe lile nilipate, nilitie tumboni, nitalikatakata, nilitie masala, alafu niliminye mpaka nilimalize. Lakini angalia umbali wa lile embe na pale nilipo, nimeshindwa kulifikia. Hivyo basi ningependa kupata msaada. Na msaada wenyewe nautoa wapi? Msaada wenyewe nautoa katika kijiti kile. Si kirefu sana na si kifupi, hakina uhai, hakiwezi hata kufikia lile embe, lakini ninapokiamuru basi kinafika kukata shingo ya lile embe, na ghafla embe liko mikononi mwangu, niko na umiliki wa lile embe. Sasa hii ndio ndoto imefika, iko mikononi mwangu, ni mimi sasa niitumie vyema. Hivyo mpendwa msikilizaji, ndivyo ulivyo wewe na ndoto zako. Endelea kushikilia ndoto zako, ipo siku utazifikia. Tumia kilicho karibu nawe, tumia aliye karibu na wewe ili ukaweze kufikia ndoto zako. Usidharau, usipuuze kilicho karibu nawe, kilicho mkononi mwako, kitumie ili ukaweze kufikia ndoto zako. Asante sana. Ndoto yangu ilikuwa embe, nikalipata. Sasa ndoto yangu ni kufikisha nambari 1000. Angalia mpenzi mtazamaji, pale tulipo na pale tunapoenda. Tafadhali subscribe.
Bonyeza like, weka comment, basi utakuwa umefikisha ndoto ya idhaa hii.